Na kingine kuhusu nani kocha na mkurugenzi, bo huku sababu unajua watu wengi hawayajua, wanasikiaga tu mkurugenzi hivi, okay, wanaona tu mkurugenzi ila wanasikia mkurugenzi wa mkoa, mkurugenzi wa kampuni fulani, mkurugenzi wa nini.
Yeah. Lakini hawajui.
Yes, me kuhusu mpia definition maana ya mkurugenzi wa mpia, si Ufaransa tunaita directeur sportif au technical director wa club. Unasikia ni kitu moya kenye ma South Africa ipo, oh, Morocco ipo, ni kitu kenye kinasaidia timu sana sana. Kuna mabadiliko sababu kia kwanza technical director au directeur sportif au mkurugenzi ni mtu mwenye anaangalia kwa mambo yote yenye inaruhusu wachezaji, mambo yote inaruhusu wakocha, okay? Na kama mnafuatilia vizuri kazi yake ifanyike gisi inatakiwa, nadhani kama maklabu mingi itakuwa kuna saa moja itaipua vitu vingine vingine vyenye haviwezi kufanyika kwa maklabu hawezi kufanyika, na ile ni kitu kenye kinaweza kuleta development kwa klabu na kuweza kufikisha klabu fasi yenye inatakiwa.
Yes.
Na maklabu nyingi inafanya hivi, ikakuwa Ulaya. Ulaya hakuna timu yenye haina technical director, haina timu yenye haina mkurugenzi, hakuna. Okay, me hapa Afrika mara nyingi tunakuwa na ile wanaita CEO, okay? Tunaangalilia ile mara nyingi ila CEO ana kazi yake yenye namwangalia na yenye kitu inaangalia mpia kabisa, technical bench, training center ya wa vijana 17 under 20, nani timu ya wanawake Princess, timu kubwa. Technical director ni mtu mwenye anaendesha maendeleo ya ile timu kwa kufanya kazi ya kupata wachezaji wa aina fulani, wachezaji wenye na uwezo wa kucheza na wachezaji wenye wanapaswa kuingia munani ya klabu, uwezo wa klabu.
Yes.
Okay? Wenyewe wanaingia kwa uwezo wa klabu. Na ile nadhani kama tukajifunza vile vile kugisi inatakiwa gisi inafanyika mainchi mingi, gisi inafanyika mainchi mingi itakuwa vizuri sana. Na nashukuru sana viongozi wa Namungo kufikiria kitu kama hii. Nadhani kama wenyewe watajionea miaka inayokuja faida ya kuwa na technical director katika klabu, na faida yake ni faida kubwa sana.
Ndio. Director. Yes.